Ibora, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ibwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Mange Kimambi. Baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amekuja na kuliamsha dude kwa Nicole. Ni vita Mange Kimambi na Nicole. Mange Kimambi bado amezidi kutoa matusi, vichambo, vimbwanga kwa Nicole, ambako ameposti Nicole picha zake za zamani na kusema jamani, huyu ndo ndugu yetu Nicole Berry. Kumbe tukiwa natural tu hana hata mie na mshinda shape na kojoa. Haya, ngoja nipeleke watoto shule. Mavideo yake na ex wa Hamisa na moja na kulana denda na libaba limoja limume la mtu so sadi na ya posti yote. Alafu hakunaga wanachompa cha maana mpaka leo hana maendeleo. Jitu mpaka mwaka 2025 bado linapaka mikorogo. Yakasa kwamba yani kweli Nicole bwana hana lolote mjini zaidi ya mdomo tu, manyonyo kalio kama maboga. Sijawahi ona kahongwa kitu cha maana zaidi ya kupelekwa pichi tu. Kalio mpasuko kama gaga la watu wa Tabora Urambo. Kinachotakiwa kwa sasa ni kucheza na step ili usikose umbea wote wa pande zote, maana kumeanza kunoga. Yakasa kwamba hapa ndo alikuwa ametoka Iringa, kumbe anaringa ujinga tu. Yakasa kwamba da, kumbe ni Black Beauty kabla hajarogwa. Uzuri wa siku hizi ni pesa yako tu aisee. Yakasa kwamba alikunywa maji ya bahari mwenzetu. Yakasa pia kwamba Nicole huwa yupo kama anataka kupasuka. Yakasa pia kwamba eti analima mpunga na mchele. Yakasa pia kwamba alafu live ni libaya, lititi likubwa, shepu baya, mambo mazuri, shepu verasidika. Yakasa kwamba nyie watu bwana wanazaririka huko. Yakasa kwamba kumekucha lo, dada wa taifa hujawahi kufeli. Tulieni, kila mtu atakuwa kama Nicole. Kwamba ni swala la muda tu, kila mtu atakuwa kama Nicole. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba ninachojua mimi hadi sasa Nicole kachanganyikiwa. Yakasema kwamba isee, kajiharibu mwenyewe, alipendeza tu. Hapo alikuwa kama yupo kwenye uzazi, sijui nani alimshauri akajiharibu. Yakasema kwamba alikuwa mzuri, rangi yake na macho yake mashallah. Kwa sababu kwamba Nicole kumbe kafanana na Matumaini, anasema kwamba yule demu wa Kiwewe. Kwa sababu kwamba kwani hii hali kwa hii hali ana haki ya kujiweka mafurushi, maana soko lake lilikuwa ni gumu mno. Ndi kwamba bwana kwa hali ambayo alikuwa nayo Nicole, ana haki ya kujiweka mafurushi kwa soko lake lilikuwa ni gumu. Huyu akaja akasema pia kwamba ndio yeye huyo, I'm done. Huyu akasema kwamba mkorogo sio dawa. Kwa sababu kwamba wewe ni Esther si money Esther Brish. Kwa sababu kwamba kumeanza kuchangamka sasa. No. Huyu akaja akasema pia kwamba who is this guy? Kumekucha. Da, kumchokoza Mange Kimambi ni kutafuta vita usioiweza. Kwa sababu kwamba kumbe usimkatie mtu tamaa ise. Akasema kwamba kumekucha, nilijua huwezi muacha salama yule dada. Leo Mange Kimambi leo utakuwa umelewa. Akasema kwamba sasa mbona alikuwa vizuri tu jamani, kuliko alivyojaribu. Akasema kwamba kivumbi leo. Akasema pia kwamba kuhusu akasema pia kwamba natural imekuwa mchicha. Natural kwamba natural umekuwa mchicha bwasi wewe. Au delega. Sema kwamba kwenda bwana, ukipata nafasi ya kujitengeneza wewe nenda kajitengeneze tu. Huyu akasema kwamba mpaka sasa matokeo ni 4-0. Huyu akaja akasema kwamba du, mambo ni yapendayo ndo haya. Huyu akaja akasema kwamba dada Mange, umenishtua, kwamba umenishtua. Ni nani huyo? Hana kalio alafu mweusi hivyo. Da, huyu akaanza pia kwamba mie nakumbuka tulivyokuwa tunasoma wote Lugalo, sijui alimaliziaga wapi, ila form 1 nakumbuka tulikuwa wote. Yakasa kwamba Lugalo ya Iringa. Yakasa pia kwamba ila kweli ana haki ya kuweka makalio, kumbe alikuwaga kama kabati la mafaili. Huyu akaja akasema kwamba Nifa nyamaza hivyo hivyo. Kwa nini Nifa nyamaza jamani? Ila watu wana maneno eti Nifa nyamaza hivyo hivyo. Usijaribu kuongea lolote kwa sababu akiongea Nifa ndo mambo yataharibika zaidi. Huyu akaja akasema kwamba na viatu vyake, anasema kwamba usinipite Mwokozi. Ila kweli bwana ana haki ya kuweka makalio aisee. Wale tuliokuwa tunawaza Valentine na hatuna watu, tumepata pa kufarijika aisee. Gonga like hapa. Mpaka sasa Mange Kimambi ana 6, Nicole ana 3. Ila mshindi anajulikana ni Mange, mbona tutajua mengi. Kwa sababu kwamba eti dada Mange Nicole kasema hivi, siku hizi huna umbea tena umechunda, nimelia sana. Yakasema pia kwamba ila ni mrembo akiwa natural. Yakasema pia kwamba hakuna siku nimefurahi kama hili jitu kuchambwa. Yakasema kwamba Mange Kimambi, we ni mjinga sana. Kwa sababu kwamba hivyo viatu alivyovaa sasa hivi hawezi vaa. Kumeanza kuchangamka sasa, tulikaa kinyonge sana tajiri. Alikuwaga kama bagia za kunde, nowadays keki kama amekuwa kama keki ya kutoka kwa Laymax Cakes. Yakasema kwamba rangi ya kikopo kumbe. Yakasema pia kwamba usije thubutu kubishana na Mange Kimambi, vita ya rungu yanakuja na panga. Dada Mange tuachie semduma wetu. Yakasema kwamba hatari aisee, kaa kumbe mimi bwana ni mzuri na tumbo langu linaloning'inia hili. Liko mpaka uombe poa na hapo unaingia ugomvi na Mange Kimambi umeakanyaga. Kwa sababu kwamba sasa akaunti ya dada Mange isingerudi huu utamu wote tungeupata wapi wa Mbeya.